Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois na tunatumia sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunatumia sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, na tunatumia tiba za nyumbani pia. Tunatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatoa ushauri kwa matatizo sugu mbalimbali. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia sukari. Mara nyingi wanapenda kufundisha vipindi kulingana na aina za simu ama wateja ama wageni wanaonitembelea. Nilipigiwa simu na dada mmoja, anasema yeye ana umri wa miaka 30, hajawahi kuchumbiwa, amemaliza chuo kikuu, ana zaidi ya miaka 4 yuko nyumbani, hana kazi, lakini pia baba yake mzazi anapitia maisha magumu sana na baba zake, yani kama aina fulani ya laana ya ukoo. Ukishaona zaidi ya watu 4 5 katika familia wanapitia tatizo moja, hii mara nyingi unatakiwa mtakase ardhi. Mtakase ardhi. Nishafundisha video za kutakasa ardhi. Kama hujui jinsi ya kutakasa ardhi na kuoga chumvi, mtanipigia, unalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Lakini kuna YouTube, kuna katika hii channel kuna video nyingi sana ambazo nimeelezea jinsi ya kuondoa mikosi mwilini. Wakati mwingine unaweza kukuta pengine mwili wako hauna mikosi ila ardhi uliopo, labda kuna matambiko fulani yalifanywa na hamjui, unaona? Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza akahama eneo moja akaenda eneo jingine akafanikiwa huko aliko. Kwa wakati mwingine hata ardhi nazo. Sasa kwa niaba ya wengi kupitia ubinti nitafundisha juu ya kutumia sukari nyeupe kwa ajili ya kufanya maisha yako yawe matamu. Hapa kwenye kopo nimeandika sukari, lakini hii ni ile sukari nyeupe sana. Sio sukari ya kawaida ile nyekundu. Tafuta sukari ya aina hii nyeupe. Utaipata kwenye maduka makubwa au kwa watu wanaouza viungo vya pilau pilau vya biriani sokoni. Kuweza hata kupata ya kiwandani ni sawa, ni nzuri sana. Sasa utachukua sukari hii. Kazi ya sukari kama tunavyoweka katika juisi, katika chai, katika vitu mbalimbali, ni kuleta utamu, kuleta ladha nzuri katika ulimi, katika mdomo. Sukari huburudisha maisha yetu. Huwezi kwenda popote ukakosa sukari, popote pale duniani. Sukari, chumvi, lakini leo nazungumzia sukari. Sasa sukari ina nguvu kubwa kwa ajili ya kuleta uzuri na utamu katika maisha yako, kwa ajili ya kuleta maisha mazuri, familia nzuri, mipango mizuri, mafanikio mazuri katika maisha yako. Sasa unapokuwa unapitia changamoto kama hizi za kutokufanikiwa, ama unaenda mahali katika nchi ya ugeni, katika ardhi ambayo watu hawakujui, tumia sukari kwanza kuoga, kwa ajili ya kuoga. Utatakiwa uchukue sukari vijiko kama 4 vya sukari, sukari nyeupe kama hii. Halafu utatakiwa uiweke katika chombo, katika, unaweza kusema katika sahani, kwa mfano mimi nimeweka katika kikopo hiki, unaona? Halafu utaiombea hii sukari. Kumbuka kila kitu kabla ya kufanya una manifesti, unatamka, ili vitu baadaye vije vitokee, viumbike katika ulimwengu halisi. Kutamka ni katika ulimwengu wa roho, halafu baadaye vinakuwa manifested katika ulimwengu wa mwili, yani vinaonekana. Kwa mfano ni kama nyumba, unapojenga nyumba, huwa napenda kutolea mifano. Huwezi kujenga tu nyumba, lazima utawaza, utafikiria, utachukua kalamu, watakuchorea ramani, halafu ndio utaanza kujenga. Ulianza kwa kuwaza, ukatamka nataka nijenge nyumba, ukaenda ukaongea na engineer, nichoree ramani, unaona? Halafu baadaye kile kitu kinaumbika, kinakuwa manifested katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo hivyo utaiombea sukari, unaitabiria kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za ardhi, kwa nguvu kuu nne za dunia, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ewe sukari, ninakuamrisha ukapate kuleta maisha mazuri katika maisha yangu, ukapate kunikutanisha na watu wazuri, kazi nzuri. Kama inavyofanya kazi sukari kuleta utamu katika vyakula, vivyo hivyo inaleta utamu katika maisha yetu. Utachukua hii sukari, kwanza utaenda kuoga, utaoga maji ya kawaida, alafu utachukua hii sukari, wakati unakuwa umeshaiandaa vijiko kama vitatu vinne, weka katika chombo kingine, jagi kwenye lenye maji ya lita moja yanatosha. Koroga, halafu yaache juani. Kama hakuna jua basi yaache angalau kwa nusu saa, halafu jimwagia hayo maji. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuoga unakuwa umeshaandaa.
Maji yenye sukari. Jimwagia, unajimwagia ndio unasema sasa, ninaleta maisha mazuri katika maisha yangu kama vile hii sukari ilivyo tamu. Ninataka maisha yangu ya kifedha, ya ndoa, ya kazi, familia yangu, watoto wangu yakapate kuwa mazuri, nikapate kuwa mtamu kama ilivyo hii sukari. Watu wanipende, wafurahie kuwa karibu na mimi. Basi utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Siku 7. Baada ya siku 7 utaona nguvu kuu za ulimwengu universe itakavyokupa zawadi. Utapendwa na kila mtu, mipango yako itafunguka. Kwa hiyo jifunze pia kutumia remedy mpya kila siku. Kila wiki. Kila wiki unabadilisha remedy. Leo unaweza ukatumia sukari, leo kesho unaweza ukatumia mkojo, kesho kutwa unaweza ukatumia chumvi. Ipo siku, mara nyingi haichukui hata wiki 6 mpaka mwezi mmoja mpaka wiki 6, kila kitu kinafunguka, kila kitu kinakaa sawa. Jifunze pia kutakasa ardhi yako unapoishi. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukikuta simu inatumika sana, andika message ya kawaida ama WhatsApp. Nitakujibu. Ndani ya lisali moja nitakuwa nimeshakujibu. Na usipoelewa YouTube, huwa unalipia kidogo gharama za ushauri. Unalipia, na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye mfuko vya mayai, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, kuziba kwa mirija, ugumba, PID sugu, UTI sugu, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4. Unapona kabisa. Kuna mwingine anakuwa na fungus zinamuwasha sana. Ukitumia dozi yetu ya PID ndio mwisho wa siku unapoanza kutumia dawa hautakuja tena kuwashwa. Na tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, tezi ya prostate ikivimba inaziba mkojo, wahi mapema wakati bado unakula chakula. Alafu tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka, inakaa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, utatumia dozi kwa muda wa miezi 2 utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyepigwa kiharusi stroke kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, pressure ya macho, wahi kabla hujapofuka kwa upande wa pressure. Tunazo dawa za magonjwa ya kinywa na meno, fungus. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo kama ya kifafa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Tunazo pia dawa kwa ajili ya kupunguza uzito kwa ambaye hupendi kuwa mnene. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, mgongo, maungio na kiuno. Unatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali, upendwa na kila mtu. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua, limbwata hilo. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara na wateja, na tunatuma kokote Tanzania, Afrika na nje ya Afrika. Unaweza ukanipata kwa nambari za simu za 0622 074 085. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante sana. Bye.